Hatimaye dakika 90 za kibabe, wanaume 22 kiwanjani, 11 upande wa Dodoma Jiji walikuwa wageni dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao walikuwa ni wenyeji kunako dimba la Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Moja kati ya pambano kali zuri na la kuvutia ambalo kipindi cha kwanza lilikuwa la hatari kwa pande zote mbili, kila timu ikionyesha nia ya kutaka matokeo, lakini Simba ndio waliomaliza kwa kushinda goli 3-1. Magoli yalikuwa kambani mawili na Chris Kopa Mushimba Mugalu, lakini pia akiweka Luis Miquissone ambaye pia naye ameongeza akaunti yake ya mabao. Karibu kwenye mambo 10 ambayo kwa kiasi kikubwa yameweza kuandikwa na Ali Kamwe. Karibu sana, naweza kufahamisha yote haya, kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikuambia shukran sana. Mambo 10 ambayo Ali Kamwe ameweza kuyaona kwenye dakika 90 za mchezo huu wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji, ikiwafanya Simba kuendelea kukaa kileleni kwa alama 61, ikiwa ni tofauti ya alama 4 dhidi ya Young Africans anashika nafasi ya pili kwenye msimamo huo, Simba akiwa amecheza michezo 25, Young Africans michezo 27, ikiwa ni tofauti ya michezo miwili baina ya timu hizo mbili. Jambo la kwanza, what a match, tactical, technical, makocha na wachezaji wametupa dakika 90 zilizoshiba, mechi ya nguvu, kasi na maarifa ya kutosha. Lakini jambo la pili, kocha wa Dodoma Jiji Mbwana Makata aliingia na 4-2-4 akiwa na viungo wawili tu katikati ya kiwanja, watu wanne wa juu wakiwa bora sana kwenye pressing. Game plan ilikuwa sahihi, quality ikatofautisha ubora wa matokeo, nafasi ambazo Dodoma walizichezea Simba walizitumia. Jambo la tatu, dakika 45 za kwanza Didier Gomes da Rosa alibaki na style ya 4-2-3-1, lakini akabadilika style ya playing kidogo. Chama akaenda pembeni, Bwalya akacheza zone ya 14, timu ikaonekana nzito kidogo kuclick kutoka kati kuingia phase ya tatu ya kiwanja. Nini alifanya? Jambo la nne, akamtoa Mzamiru Yassin akamuingiza Bernard Morrison. Chama akarudi kwenye zone ya 14, Bwalya akarudi kati, timu ikalainika, nafasi zikapatikana. Jambo la tano ambalo Ali Kamwe ameweza kushuhudia kwenye mchezo huo wa dakika 90, Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Again, Simba wamethibitisha tena nilichowahi kukisema, ni timu hatari pindi inaposhambulia. Mpinzani akitawanyika, wana watu wazuri wa kutega kwenye maeneo ya wazi, wakiupata mpira hawachezi, wanashambulia. Hilo ndilo ambalo limeweza kutokea kwenye dakika 90. Wakawaadhibu Dodoma Jiji ambao mchezo uliopita waliwaadhibu Dodoma Jiji kwa mabao 2-1, na hii leo wakiadhibu kwa 3-1, ikiwa ni ongezeko la goli moja ambalo amefunga Luis Miquissone. Jambo la sita, Chama the Goat, damu ya Zambia, mwili wa Hispania, akili ya Brazil, alichobakisha ni kutoa asili ya maziwa kwenye miguu yake. What a player, anaufanya mchezo wa mpira uonekane mrahisi sana, yuko sharp kwenye kujitengeneza nafasi na mtulivu kwenye maamuzi yake. Na mwisho wa siku wako baadhi ambao wanazungumza tofauti kwamba amekuwa sio mtu wa haraka sana kwenye kutoa pasi, lakini hiyo ndo staili yake ambayo imekuwa ikimpa wakati mzuri. Nikueleze tu na ni taarifa yako kwamba amefikisha assist 13 kwenye VPL ndani ya michezo 25 ambayo Simba imefanikiwa kucheza katika msimu huu wa VPL 2021. Uko hapo. Jambo jingine la saba ambalo Ali Kamwe amelishuhudia na kuweza kuliona na kuliandika kupitia kwenye Instagram yake, nami napita nalo kupitia hapa ulipo. Ule mguu wa kushoto wa Larry Bwalya una vision ya ajabu sana, ana utulivu sana, anaimeza pressure opponent kwa ustadi wa aina yake. Ile pivot yake na nyoni inawapa hakika Simba kumiliki mpira kwa muda mwingi wa mchezo, kama ambavyo alikuwa akifanya retaining, akifanya turning, lakini pia namna ambavyo alikuwa akicontrol na kuweza kudrive mpira pindi dakika zote 90 za mchezo. Leo amecheza katika dakika zote 90 wala hakufanyiwa substitution. Jambo la nane, Justin Omar, yule beki wa katikati, central back ya Dodoma Jiji, ni mpambanaji sana na kimo kizuri, ana nguvu na timing yake ni nzuri sana, akisukuma kidogo tu kwenye kutafuta kasi, he is one of the best tunaoweza kuwategemea kwa baadaye. Lakini niseme quality ya wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba ndiyo ambayo imewaadhibu Dodoma Jiji. Jambo la tisa, Luis Miquissone katika ubora wake kwa kila siku Dodoma walimpa mechi ngumu, akawafunga bao gumu. Ule ndio ubora unaowabeba Simba wanapokuwa katika nyakati ngumu kiwanjani, na anakupa matokeo pengine katika eneo ambalo hutegemei.
Hata ambayo unatazama mpira kupitia Azam TV, mara nyingine unaweza ukafikiri kwamba haliwezi kuwa bao, lakini mwisho wa siku unaweza ukaona namna anavyo retain position na kuweza kudrive na kuleta mpira katikati na kutengeneza mazingira mazuri. Jambo la 10, Mkandala alipambana sana kumvuruga Mzamiru Yassin katikati ya kiwanja. Wale mabeki wa pembeni wa Dodoma Jiji, George Wawa na Ngalema wamevuja sana jasho, well done kwao. NB ya leo ama alichokiandika kwenye kumalizia Ali Kamwe, tarehe 8 bebeni tende tu, futari mtaipata kwa Mkapa. Haya ni maneno ambayo ameandika kwa kumalizia kunako mambo 10 ambayo hii leo ameweza kuiandika na kuweza kuweka bayana kwenye mchezo huu ambao umemalizika kwa timu zote mbili kupambana kuvuja jasho, lakini mwisho wa siku pia alipata matokeo akiwa ni Simba akiongeza alama 3 kwenye alama alizokuwa nazo na hivyo kuweza kutimiza ama kufikisha alama zipatazo 61, huku Young Africans yuko nafasi ya pili baada ya kucheza michezo 27 na alama 57, lakini Azam yuko nafasi ya tatu baada ya kucheza michezo 28 na alama 54. Ubingwa unaenda wapi? Ni swali ambalo naweza kukuuliza kirahisi, lakini nikihitaji majibu ambayo kwa kiasi kikubwa yanaweza kuwa na manufaa makubwa zaidi kwa maana ya kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi, lakini mwisho wa siku pia kuweza